Ebana, kwa siku ya jana mrembo Zuchu ameishare na sisi tukio la Diamond Platnumz akizungumza na Mwenyezi Mungu wake. Wanasema kwenye maisha, fanya chochote ambacho unaamini ni sahihi, fanya ujanja wako wote ambao unaamini pia unakufanyia kuonekana mjanja, lakini kumbuka tu pia kwamba hapa duniani sisi tunaishi na kupita. Yaani bata zote ambazo wewe utazifanya, kumbuka kwamba mwisho wa siku kuna jina linaitwa Mwenyezi Mungu, unatakiwa kulikumbuka kwa chochote kile ambacho utakuwa unakifanya, au vipi bwana? Sasa ikiwa ni time ambapo tumekuwa tukisikia pia story nyingi zinazozungumza kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa mtu wa dini sana, tangu amekuwa na mahusiano na Zuhura Zuchu, ambaye pia anachanganya watu wengi sana juu ya mavazi yake na vitu vingine kama hizo hapo, ambazo zimekuwa zinafanya pia watu wengi kuhoji kwamba hivi Zuchu amempeleka Diamond Platnumz kwenye upande wa dini kivipi? Yaani amemchochea vipi Diamond Platnumz kuwa mtu wa dini ikiwa yeye mwenyewe muonekano wake hauwavutii sana waumini wa dini ya Kiislamu kuamini kwamba eti Zuchu ana udini wowote kwenye maisha yake juu ya mavazi ambayo anavaa na vitu vingine kaizo hapo, mtazamaji. Sasa kwenye maisha pia tunaambiwa kwamba usijaji kitabu kwa muonekano wake wa nje, embu soma ndani kitu gani ambacho kinaendelea. Sijajua maneno haya huwa yana maana gani, lakini wewe utakuwa umenielewa. Usijaji kitabu kwa cover lake la nje, bwana. So wewe utakuwa unaelewa kitu gani ambacho huwa kinamaanishwa hapo. Kwa maana hiyo ni kwamba Zuchu bwana, pamoja na mitikasi zote ambazo anazifanya kwenye mziki, lakini linapokuja suala zima la Mwenyezi Mungu yuko pale siku zote. Hatujui ni mavazi yapi sahihi sana kwa binadamu linapokuja suala la Mwenyezi Mungu, lakini kwa wale ambao mnafahamu vizuri dini, mnaweza kushare na sisi pia mkatupanga kwamba kwenye mavazi bwana imeandikwa hivi na vile. So sisi wengine sio wataalamu sana wa vitabu vya dini, mtuache huko. Lakini kubwa zaidi ni juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz ameonekana kikifanya. Tunafahamu kama bro yuko zake Marekani mpaka saa hii hapa, ambapo amekuwa akiendelea kuandaa kazi zake kadhaa, na moja kati ya kazi yake pia aliweza kushare na sisi kionjo kidogo juu ya kile ambacho kinaendelea huko mpaka sasa hivi, na ni bonge moja pia la ngoma nafikiri ambayo inaweza ikaachiwa muda wowote. Though pia mnyama amekuwa na hii tabia ya kutuonyesha vionjo na kutokuachia ngoma. Mara ya mwisho, moja kati ya kitu ambacho nitakukumbusha hapa na mpaka leo hatujui ilipotelea wapi, ni ngoma yake yeye pamoja na Wizkid ambayo pia walionekana maeneo ya Zanzibar wakiwa location wanashoot video, lakini mpaka leo ngoma hiyo haijatoka. So Chibu bwana unatuweka sana. Kuna ngoma ya Diamond Platnumz pia na Lil Wiz tuliisikia, Lil Wayne, tuwahi kupewa pia kionjo, ila mpaka leo ngoma hiyo hakijatokea chochote. Sasa hivi tumepewa kionjo kingine akitokea zake United. Hatujajua hii ngoma itatoka lini, but ni moja kati ya ngoma ambayo tumeisikia na iko poa sana. Ni kama tu ile ambayo alishare na sisi akiwa pamoja na Lil Wayne. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, but mpaka leo hakuna ambacho kimetokea. Bana, noma sana. Sasa jana bwana Zuchu ameposti hiyo video clip ya Diamond Platnumz akiwa anaswali, na tulisikia pia kuhusiana na mambo za swala tano sasa hivi kwa bro yetu, moja kati ya ibada ngumu sana kwa ndugu zetu Waislamu kuifanya, lakini Diamond Platnumz tuliambiwa sasa hivi tayari amekuwa akiifanya sana. Ni ibada ambayo inakufanya wewe kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu wako. Ni mara chache sana unaweza kuwa unatenda vitu ambavyo sio vizuri. Sasa mambo ni mengi mtazamaji, lakini kubwa zaidi ni juu ya mnyama Simba kuonekana akiwa amekalia hiyo pose na akifanya zake ibada. Wengine wanasema sasa kama kweli ulikuwa na swali bro, video za nini hizo? Mbona hazikuwa na umuhimu kabisa kuwahi kurekodiwa eti kutuonyesha sisi kwamba uko na swali? Kamera zinakujaje hapo? Wangeendelea kufanya vitu kimya kimya tu. Na nikujuze tu kwamba mara nyingi tumeambiwa kwamba jamaa amekuwa na swali sana, lakini hatukuwahi kuonyeshwa hata mara moja ni muda gani ambao timu huwa na swali ama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wake. Lakini kwa mara ya kwanza tumeonyeshwa hiyo. So sifikiri kama kuna ubaya. Hii tu ni kwa ajili ya kuprove watu pia kwamba mnyama Simba akiwa kama kioo cha jamii na mtu ambaye anaigwa na vijana wengi sana kwenye maisha yake, basi waige pia na hili ambayo yeye analifanya. So sifikiri kama kuna ubaya Kwa sababu mambo yake mengi amekuwa anaonyesha hadharani. So hili pia ni muhimu akiweza kulionyesha ama kushare na sisi. Vijana wanaoiga waige pia na hili hapa, au vipi bwana? Hapa ndo tutajua hatujui. Endelea kuitizama, inaitwa HOT Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba, mpaka mida baadaye baadaye sana.